Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, wa ba'du. Walillahi alhamdu. Kwa mara nyingine tena, watukufu kina mama, tunaendelea na darasa letu hili kama kawaida, na leo hii tukiwa na tafsiri ya Qur'ani Suratu Nur, na leo tukiwa tunaondokea aya ya 4. Tuko kwenye Suratu Nur na leo hii tunaondokea aya ya 4. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Hiyo ilikuwa ni aya ya 4 ya Suratu Nur na aya ya 5. Aya ya 4 na ya 5 ya Suratu Nur ndizo ambazo tutakuwa nazo kwa muda huu kuzifasiri pamoja na kuziweka wazi. Tayari tumeona huko nyuma namna ambavyo Mungu amekemea kwa wale wazinifu, ushahidi ukithibiti, basi aliyewahi kuoa au kuolewa ni kuuliwa, na yule ambaye hakuwahi kuoa yeye atapigwa mikwaju 100, na itekelezwe adhabu hiyo bila ya upole, yani bila ya huruma, na kiwepo kikundi cha waumini ambacho kitashuhudia utekelezaji wa adhabu hiyo. Lakini vile vile tumeona namna ambavyo Mungu katoa habari juu ya kawaida ilivyo ya mzinifu mwanamme kwenye masuali ya ndoa zao ni kutokujali, na hata kama kuolewa ima kuzini na mwanamme ima mwanamke mshirikina, kwa wao ni kitu sawasawa. Lakini tukaona kwamba kwa upande wa umini jambo hilo limeharamishwa kuwaoa wanawake waliokuwa ni wazinifu, kwa sababu ya athari ambazo zinaweza kutokezea na ndizo huwa zinatarajiwa kwa muda wa mbele. Sasa kwenye aya ya 4 Allahu subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yarmuna almuhsanati, na wale wanaowasingizia zinaa wanawake waliohifadhika na zina, yani wanawake wacha Mungu. Walladhina yarmuna almuhsanati, na wale wanaowasingizia uchafu wa zinaa wanawake wacha Mungu ambao si wazinifu, hawana habari ya hilo wala hawajaazimia kuwa iwepo siku walifanye hilo. Yani mtu akakurupuka tu kusema fulani ni mzinifu kwa sababu kamuona pengine amekatisha mahali fulani, anatoka mahali fulani, bila ya kuwepo kwa ushahidi, akajaribu kumpaka matope mbele ya jamii kwa kusema kwamba fulani ni mzinifu. Hii ndiyo kusingizia. Walladhina yarmuna almuhsanati, na wale ambao wanawasingizia wanawake waliohifadhika na uchafu wa zinaa, yani walio wacha Mungu, jambo hilo hawajakusudia kulifanya, wakiwa na matumaini kwamba Mtume amesema akiuhifadhi mtu ujana wake akaondoka duniani hajapatapo kuzini, basi zawadi yake ni pepo.
Wakawa hilo ndilo wanalolitumaini. Sasa akajitokeza mtu kusema fulani ni mzinifu, amezini. Halafu thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhadaa, kisha wasilete mashahidi wanne juu ya kushuhudia kwamba wao wamemuona fulani anazini. Fajliduhum, wapigeni mikwaju hao 80 jaldatan, mikwaju 80, wapigeni mijeledi 80. Tujalie watu 10 wamemsingizia mtu mmoja amezini, wanajisemea tu humo maskani kwa kuunga mkono kauli ya yule mzushi. Hawa wote kisheria wanakusanywa hawa, waambiwe leteni ushahidi juu ya kuzini kwa huyu munaye msema amezini. Na imetajwa wanawake, lakini hata wanaume, si mzinifu ukamsingizia zinaa, hukumu ni moja. Na ili uthibiti ushahidi wa zinaa, basi kwa mwanamke akubali mwenyewe, akiri mwenyewe, mimi nimezini, au athibitishe mimba hii niliyokuwa nayo ni ya zina. Hili ni moja. Akiri mwenyewe nimezini, na kama ana mimba aseme hii mimba niliyokuwa nayo ni ya zina, au akamatwe na watu wanne, na sio kukamatwa mkononi. Wanakatisha watu wanne waadilifu kwa wakati mmoja, sio mmoja kenda katafutwa. Wanakatisha hivi, wakakukutia, wakamkutieni wale pale wanazini. Na kuzini hasa sio kwa maana wale pale wamekaa kitako wanavaa nguo, wamekutia tendo hasa lile la uzinifu, wanakatisha hivi wakawaoneni. Je, watu wamezini hawajaonekana? Mungu alikuwa ni shahidi, ardhi ni shahidi, malaika walikuwepo, viungo vyake mtu ni shahidi. Lakini nalozungumzwa hapa, uzinifu huu wa kuthibitisha amezini, iwe mnakatisha tu hivi, mnakwenda na safari zenu, mkawaona wale pale wanazini kwenye tendo hasa, na nyote mna sifa ya uadilifu, wala sio kwamba mko wawili mkatafute wawili wengine. Muwe mnakatisha hivi. Haitakikani kupeleleza. Anayefanya ovu Mungu anamuona, lakini tujalie mmepita tu hivi, nao wawe wanaume kama tulivyosema, wasiwe wanawake. Tunafahamiana vizuri. Hawa mashahidi wanne sio wanawake, wote wawe ni wanaume na ni waadilifu. Sasa Mungu anasema walladhina, na wale ambao yarmuna almuhsanati, wanawasingizia zinaa wanawake waliohifadhika na zinaa, yani wanawake wacha Mungu, au hata ikawa wanaume ni sawasawa. Thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhadaa, kisha wasilete mashahidi wanne juu ya kuthibitisha ufanyikaji wa tendo hilo. Fajliduhum, wapigeni mikwaju hao 80 jaldatan, mijeledi yani mikwaju 80. Wala takbalu lahum shahadatan abada, wala musikubali ushahidi wao milele kwa chochote watakachokishuhudiza baada ya hapo kuwa wao wamesema uongo na kupigwa mikwaju hiyo, basi msikikubali. Wa ulaika humul fasikun, na hao ndio wahuni, kwa kusema jambo kubwa linalowajibisha kifo au mikwaju 100, alafu wasiwe nao ushahidi. Leo hii watu wengi tuna madhambi ya kupigwa mikwaju 80 na hatujapigwa. Watu wangapi tumethibitisha, tumeunga mkono fulani amezini na pengine hajazini, na hata kama ndio ipo hiyo mimba, yawezekana hajazini kwa matakwa yake, huyo amebakwa na wanatabu kusema, pengine amefanyiwa tendo hilo akiwa hana habari kabisa. Kwa hiyo tusiwe wepesi wa kusema fulani amezini, sijui fulani inasemekana hivi. Ukisikia aibu inatajwa kwa mtu juu ya kusingiziwa zinaa na si mzinifu, usiunge mkono. Ama yule ni mzinifu, ukisema amezini hupigwi mikwaju hiyo, lakini haijawahipo kutokea wala kusikika fulani amezini, we ukasikia tu huko kwa tuhuma, halafu ukaunga mkono na we ukasema fulani amezini, na we mikwaju 80. Haya, Tupigwe mikwaju mara ngapi si kina mama? Tokea hapo ulipo, watu wangapi umeunga mkono uliposikia fulani amezini na hujamuona, na hata iwe kweli, wakati hajakamatwa huyu hapa na watu, yani hawajamuona, hawajamshuhudia watu wanne waadilifu, hutakiwi kulisema, unatakikana ukae kimya. Kama umemuona wewe tu, bora mtafutie wakati wako, umnasihi bi fulani, ho, sivyo unavyofanya. Au unaweza ukamzindua bi fulani, we kuna maneno yanasemwa, na kinachosemwa mara nyingine huwa sio kweli, ni tahadhari tu, usije ukafanya hujafanya, inasemwa hivyo. Lakini mara nyingine kisemwacho kinakuwa ni sahihi. Na kuomba ndugu yangu na kunasihi, ikiwa hujafanya hili, jitahidi usije ukafanya, kwa sababu hii ni tahadhari, hujafanya hali hiyo. Na kama unafanya basi hili usilifanye, liache, sio zuri, linauvunja heshima ya mtu, linakuwekea nafasi ngumu na wakati mgumu mbele ya Mola wako. Lakini nawaulizeni, hatujawahi kuunga mkono si fulani amezini? Hatujawahi? Tumewahi. Tena mara nyingine unathibitisha, nasikia mtoto yule hata si wa kwake, wa fulani yule, mtoto wenyewe ndo yule yule, kampata kwa fulani. Una uhakika gani? Mikwaju 80. Kama hujatubia unasubiriwa akhera ukapigwe mikwaju hiyo na malaika. Kwa hiyo ni mahali kwetu kutubia. Tuna dhambi nyingi sisi, na unaweza ukajiuliza, lakini dhambi hizo nimezipata kwa sababu gani? Mimi sina kosa. Kumbe huo mdomo wako huo unatosheleza ulimi kukupeleka motoni. Kwa hiyo tunatakikana sisi tuheshimiane, umheshimu mwenzako, usije ukamzulia jambo, na hata liwe ndilo, bora ziba mdomo wako. Tumefahamiana eh? Usiwe mwepesi wa kujisemea tu. Tutaona huko mbele, Mama Aisha aliwahi kusingiziwa zinaa, watu wengi wakaliingia hilo kusema sema itakuwa mezini, haiwezekani mwanamke mwari mdogo, nini mwanamke mdogo mdogo akaikucha na mwanamme wasizini, itawezekana wapi? Haiwezekani. Ikawa watu wanajisemea hivyo tu, yatakuja huko mbele. Lakini Mungu anakemea suali la zina na pia kumsingizia mwenzako tendo hili na si mzinifu, kwamba unakuwa umefanya kosa kubwa. Walladhina yarmuna almuhsanati, na wale wanaowasingizia zinaa wanawake walio wacha Mungu, kwa maana wamehifadhika na zina, hawajapatapo kulifanya tendo hilo kiasi ambacho wazuliwe na litangazwe hivyo. Lakini thumma lam yatu bi arba'ati shuhadaa, na kisha wasilete mashahidi wanne walioshuhudia tendo lile linafanyika. Fajliduhum, wapigeni mijeledi hao 80 jaldatan, mijeledi 80, upigwe mikwaju 80 kwa kila siku uliosema kumzulia mtu mwingine mwingine kwamba amezini. Wala takbalu lahum shahadatan abada, wala msiukubali ushahidi wao milele, kwa vile wamezusha. Wapigeni mikwaju na watambueni hao ni mafasiki, na ushahidi wao kwa watakachokishuhudia msikikubali milele. Wala takbalu lahum shahadatan abada, wala msiukubali ushahidi wao milele kwa watakachokishuhudia tena, na kumbe hawakushuhudia kile cha mwanzo, kwa hiyo cha pili ndio kabisa. Wa ulaika humul fasikun, na hao ndio mafasiki wahuni wakubwa, kwa sababu ya kuleta dhambi kubwa kama hiyo ambayo huenda ikawajibisha kifo kwa yule mwenye kusingiziwa kama itathibiti, au kupigwa mikwaju 100 iwapo vile vile itakuwa imethibiti. Wala takbalu lahum shahadatan, wala msiwakubalie wao ushahidi kwa kitu chochote watakachosema, wamesikia wameona, abada, milele. Wa ulaika humul fasikun, na hao ndio wahuni hao. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao watatubia, keshapigwa mikwaju halafu akaonekana katubia akawa mtu mzuri siku hizi, Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao waliotubia, min ba'di dhalika, baada ya hapo, min ba'di dhalika, baada ya hiyo kusingizia, wakawa sasa wameshatubia. Min ba'di dhalika, baada ya hiyo kusingizia, wa aslahu, na wakatengeneza amali zao, wakawa watu wazuri. Fa inna Allaha, basi hakika Mwenyezi Mungu, ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe tena ni mwenye kurehemu, kwa maana ushahidi wao pia utakubaliwa. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao watakaotubia, min ba'di dhalika, baada ya hiyo kusingizia, wa aslahu, na wakatengeneza amali zao, fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe tena ni mwenye kurehemu. Kwa leo hii tutaweka hapo. Ala kulli hali, kifahamike ni kipi tumejifunza na ni kipi kimekemewa. Kilichokemewa haji sisi tujifunze ni uharamu wa kumsingizia mwanamke mcha Mungu ambaye si mzinifu, kumsingizia mezini, na mara nyingine mtu anathubutisha kusema na yule mtoto itakuwa si wa kwake, dhambi juu ya dhambi. Lakini tunasema kimafuhumu haikusudiwi mwanamke tu, hata mwanamme kumsingizia amezini, na huyu ni mtu mwingine. Mume akikusingizia we umezini, tutakujaona kwenye aya ya 6 hapo tutakujaona. Lakini ala kulli hali, tunachokisema kwa muda huu ni mtu kumsingizia mtu mwingine. Ama kwa upande wa mume kumsingizia zinaa mke wake, hilo insha Allah litakuja kwa wakati wake. Kwenye aya hiyo, walladhina yarmuna azwajahum, leo tuko kusingizia kwa hali ya kawaida, kuwasingizia watu wengine. Na kwa mujibu wa aya ilivyo, basi tunatakikana tutubie tena kikwelikweli, kwa sababu tushawasingizia watu wengi kwa kuanzisha ima kwa kuunga mkono, na hayo yote yalikuwa ni makosa. Hatukupaswa sisi kuunga mkono wala kusingizia kwa tuhuma, bali tulitakikana tuthibitishe zina, na zina itathibitika kwa yule mwenyewe kusema nimezini, na kama ana mimba akajieleza na mimba hii siyo ya kwangu, au hata iwe ni ya nini, siyo ya mume, na hata kama ni ya mume lakini amefanya zina, basi ni kukiri nimezini, lakini itathibiti zina ili baadaye apitishiwe adhabu iliyopo kisheria, ni kushuhudiwa na watu wanne, yani wanaume wanne walio waadilifu juu ya tendo la zina. Wanapita hivi wakawaona wale watu wanazini kwenye kitendo. Kinyume cha hivyo, iliyobakia ni dhambi. Lakini tumeona kama yule anayesingiziwa tokea hapa ni mashuhuri kwa tendo hilo, anakwenda sifa kwa uovu huo, basi kuja tuhuma hiyo na wewe ukasema ni mzinifu, utapata dhambi za kusengenya, lakini hupigwi mikwaju 80. Kwa hiyo tutaweka hapo. Tunamwomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atupe moyo wa ubinadamu wenye imani ya Uislamu, tuachane na tabia za kuwasingizia wenzetu maovu ya zina, wakiwa ni wanaume au wakiwa ni wanawake, ili tupate salama siku ya Kiyama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Wa sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.